This is special for you.
Yes, shukurani zangu nyingi zikufikia wewe ambaye unatazama na kutufuatilia kupitia Special for You TV. Jina langu Jack Special. Bana, leo tuko pale pale Freemasonry. Tumekutana na some information ambayo inahusiana na Freemason. Je, wewe unafahamu Freemason ndani kuko aje? Ama unahisi Freemason inside Freemason kuko vipi? Kuna nini na nini? Hicho ndicho kitu ambacho leo tunakizungumzia hapa baada ya kukutana na interview ya mtu ambaye ameokoka akasema kwamba aliwahi kuingia Freemasonry na akaweza kukutana na mambo kadha wa kadha ambayo yanatisha sana huko ndani, ambayo ni mambo ya kushtua. Amekutana na maskeleton. So nataka kwanza tutazame hiyo interview yake alafu tuendelee mbele. Ni check katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1. Tutazame hii interview akielezea jinsi aliyokutana nayo ndani. Inachekesha kiukweli, sometimes inahuzunisha, lakini all in all want to hear what he said.
Nikiwa Mungiki ndio nilivamia, si tulikuwa nataka, tulivamia. Nikaingia ndani na kikosi ya watu 400.
Freemason Hall.
Freemason hiyo naijua huko ndani yote.
Ya Serena.
Tukapenya ndani. Tukaingia, tukavunja mlango ya kwanza, tukavunja mlango huko ndani kuzuri sana, kapeti ile wanaitanga suria, ile kapeti ya Raila ni mzuri, ile nono vizuri. Huko ukikanyaga unakanyaga unasikia ni kama spring iko ndani. Nice. It's a very nice place. Alafu sasa kuna hall ya kwanza, tukaingia ya pili na tukavunja, tukaingia ya tatu. Sasa kuna manyumba huko mzuri. Yani it's a nice place. Very well, very well decorated na goldish. Sasa tulikuwa nataka kuchoma. Tulikuwa tumebeba petroli ile vibuyu 5 zile za 20 liters za 20 liter. Si tukaimwaga ndio nyumba iwake moto. My friend, unahakisha kiberiti unaiangusha hapo kwa petroli. Unaishakisha kiberiti inaanguka kwa maji. Inalianga tss, inazima. Hivyo ndivyo ilikuwa inazima. Unaweka tss, inaangusha, inalia tss, inazima. Unagonga ingine, inaweka tss, ikavunja.
Freemason Hall ya Serena.
Hiyo huwezi choma. Hiyo huwezi choma.
Mlimwaga petroli kabisa.
Five jerrycans za 20 liters, that is 100 liters. It didn't.
Ilikuwa saa ngapi wakati mnajaribu kuchoma?
Mchana tulivamia mchana. Live saa 8. Mchana hapo tukapenya huko ndani. It didn't. Wa. Sasa tukavunja mlango ya kwanza. Sasa tukaenda mlango ya pili tukavunja. Sasa wakati tuliona ichomeki, tukaambia tufanye, tukaona tufanye uhalifu huko. Tukaona kuna magold, kuna nini, kuna vitu vizuri vizuri.
Karibu. Kuna gold huko ndani?
Yeah. Sasa macheni zao ni za gold.
Okay.
Zombo za makomanda wao. So
Na kuna viti za kukaa ama unakaa chini?
kuna viti. Kuna mahali kuna viti sasa wakubwa, hizi viti za vitu mzuri, golden vitu, kitu ya maana sana. So lakini sasa tuko na interest hiyo, tulikuwa tunataka kuchafua, kuchoma hiyo kitu tuharibu. Shetani hasa hubiriwa Kenya. Sasa tukiwa katika hiyo hali, nikavunja mlango ya, kuna mlango tulienda kuvunja ya tatu. Tukavunja hivi, kuvunja hivi. Watu watatu walikuja, walitoka na huko ndani. Ni mtu lakini sasa mtoe nyama, toa kila nyama yote. Ni skeleton.
Skeletons.
Alafu iko na macho. Macho inafanya.
Come on, bro.
Macho inafanya. Na iko macho iko sasa, lakini toa nyama, toa kila kitu, ni skeleton. Sasa inakuja wa tatu. We! Ujenero yangu na makomandazi wangu wengine wote. Siku hiyo Usain Bolt akikuja Kenya, tu aresi na sisi.
Goja, eh?
Tulikuwa tunaenda na 1000 kilometers per second.
Okay. Wait, wait, ebu ngoja. Ebu ngoja, ngoja. There was an interview ilifanywa na NTV. Even me, I did an interview with a person who is a Freemason inside, and nilifanya na interview.
Yeah.
Na wakasema Freemason si ya Illuminati, no, si ya devil worshiping, si ya nini. According to ulipoingia kule ndani, ni ya devil worshiping.
Ni madevo worship, hao ni madevo.
Freemason ma devil worshiper.
Yeah, ni madevo. Hiyo sidanganywe na mtu.
Na uliingia mahali wanatoa hiyo nini sacrifice.
Tuli ile kitu hapana. Sasa sijui kama hapo ndio wanafanyia sacrifice, because kuna mahali tulichukua kitabu ile register yao. Sasa hiyo register, it is as who is who in this country.
My friend, watu naonanga tu kwa barabara, naona wakiendesha magari ni wa huko. They have a sacrifices. It is a secretive organ. Anything secretive. Why is it secretive? Because there is a worship. Anything becomes secretive because of a worship. There is a worship. And this worship, it is secretive because of the worship, because the type of worship they are doing, it is a worship ambayo si kama ya wale wengine. That is why they are secretive.
Na wakati mlivunja hamkupata askari hapo nje mama?
Ni kuna kasoja, kuna masoja walijaribu kutukataza, tukachapa chapa viboko, tukaingia. Lakini they had, wao ndio walikuwa na the last love.
Okay.
Wao ndio walikuwa na the last love.
Oh.
Wenye waliona tukitoka mbio.
Lakini maybe ama soja wenyewe hata hawajaingia ndani.
Lakini wanajua ni kama kuna kitu walikuwa wanajua.
Oh.
Jiko walitubembeleza tu wakatuambia, kuna soja mmoja alituambia hata mkiingia huko hakumtafaulu. Umeona? Alituambia, like, kuna soja alituambia huko hamtafaulu, hamwezi toboa huko. Mimi sasa nikamwambia kwani kuna nini? We, utajua tu, ingieni. Lakini.
Ya baada ya kusikiliza hayo ambayo yeye ameyasema kwamba Freemason Hall yeye ameingia ile ya pale headquarter ya East Africa ambayo iko pale Serena Hotel kwa juu pale Nyerere Road. So ameweza kufika mpaka hapo na akaweza kukutana na mambo mengi huko ndani. Anasema lengo la kuwapeleka pale ilikuwa ni kwenda kuchoma Freemason Hall. Akasema kwamba hao watu wanaoabudu shetani hawatakiwi kuabudiwa, shetani hatakiwi kuabudiwa Kenya. Kwa akaamua yeye kwenda pale ili aweze kuchoma ile building na kila kitu kilichomo mule ndani. Anasema mule ndani amekutana na zulia zuri sana, yani carpet nzuri sana ambayo ni manyoya, kwambia ukikanyaga ni kama unakanyaga sponge hivi. Iko smart sana. Lakini wakamwaga petroli mingi sana pale. Walivyomwaga ile petroli, anakuambia kila wakipiga kiberiti hivi ngoma haiwaki. Yaani ni sawa sana ile njiti ya kiberiti, ile kijiti cha kiberiti unakitupia ndani ya maji, so kinazimika tu shh, na ni petroli. Je, ni ukweli hilo alilolisema ama ni uongo? Lakini apart from that, akasema kwamba wakaenda wakachukua kitabu cha registration huko ndani. Baada ya kukutana na kitabu kile cha registration, kuangalia majina pale, amekutana na watu wengi ambao wao ni memba wa Freemason huko ndani, na wao unaweza ukaona watu wanaendesha magari huko nje, lakini wengi wao ni memba wa Freemason according to him, not me also. So what we said here is what he said on that clip. Umeiona? Yes, kama umeiona basi hicho ndicho alichokisema yeye. Lakini apart from that pia amesema kwamba yeye alitaka kuingia ndani, walitaka kuingia huko ndani kufanya uhalifu, kuiba yale ma gold chains, zile macheni wale wanavaa ambazo ni za wale ma grand masters. So akataka kwenda kuiba huko, lakini wakakutana na watu watatu, watu ambao ni skeleton. Yani unakutana na watu wana macho lakini ni skeleton, wanakufuata. Wewe utafanyaje? Anakwambia mbio alizotoka nazo pale, hata Usain Bolt kwa kipindi hicho kama angefika pale isingewezekana kuweza kuwashika. Yani mbio walikuwa wanakimbia 1000 kilometers per second. Hizo ni mbio za namna gani bana? Sha, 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 sha. So mimi nikasema ni better kwa sababu nimekutana na hiyo clip na wewe umeitazama, umeisikiliza, umemsikiliza vizuri alichokisema yeye. Nasema big up kwa owner of that clip, nasema copyright nini, everything it's for that guy who ambaye amefanya interview, who did that interview. So anyway, lakini apart from that pia anasema kwamba katika vitu ambavyo amekutana navyo mule ndani, ile huwezi kuichoma Freemason Hall, huwezi kuichoma, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. So mi sina mengi, wacha niishie hapo kwa yale ambayo ameyazungumza yeye, ambaye ameingia mpaka ndani na kikundi chake, watu wote wale makamanda wake wote walikimbia mbio kutoka pale Freemason Hall na kuweza kuishia, na mpaka leo Freemason Hall anasema haiwezi kuchomeka kwa sababu hiyo. Na pia kama unavyojua pale huwaga kuna ma watchman, na wale ma watchman anasema walimuon kwamba hakuna kitu unaweza kufanya huko ndani, hauwezi kwenda ukadu anything, akakataa. Lakini wakasema wao wanaweza kwenda kufanya uharibifu, wanaweza kwenda kuichoma. Na wakaingia kule, nikwambia, wakawatandika tandika kwanza wale ma watchman, wakapita wakaingia wakafanya uharibifu, wakafanya everything. Mi kama vile naiona Freemason Hall. If that is true, kitu kimoja ambacho ameelezea ambacho mi naweza nikakiamini ni kuhusiana na the secret, ile naweza kusema siri iliyopo pale. Kitu chochote ambacho kina usiri ndani yake, basi kuna kitu ambacho ni kibaya ndani yake, kwa sababu kitu ambacho ni kizuri huwa kinawekwa public, kila mtu anakiona, anakisikiliza, anakitazama, si ndio? Lakini ukiona kitu kimewekwa secret, wanasema inaitwa secret society, jamii ya usiri, jamii ya siri. Siri gani ambayo iko ndani mna hide? Ni kipi ambacho mnakificha watu wengine wasiweze kukijua? Kama ni kitu kizuri, kwa nini kifichwe? Tulimuona yule ambaye alikuwa anasimama na Gor Mahia, sitaki kumtaja jina, pia nadhani ushamuelewa ni nani, alielezea pale akasema kwamba kuhusiana na Freemason, akasema waabudu shetani, wao sio madevil worshippers, lakini kwa nini ina usiri ndani yake? Hicho ndicho watu wengi wanapenda kujua. Hata kama ni kibaya, basi kiwekwe tu wazi. Unajua, the more ubaya unakuwa in public na watu wanauzoea, inaonekana tu ni jambo la kawaida, au sio? So mimi niishie hapo. Jina langu Jack Special, check katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, Facebook natumia Special for You TV, YouTube ndo hapa Special for You TV, lakini TikTok natumia Special for You TV, Twitter natumia jackspecial_1, ama unaweza ukatumia Special for You TV. Namba ya simu iko hapo. If you want to promote your music, your videos, your business, check me on WhatsApp 0799849246. That is our business number. Don't forget to subscribe on our channel Special for You TV. Follow us on social media, all social media platforms. Thank you so very much. God bless you. Happy New Year again 2023. Najua maybe sikukuishi huko nyuma, lakini naamini mwaka 2023, the year of success. So tuamini kabisa mambo yatakuwa sawa. Asante sana kwa kuwa karibu na Special for You TV. Be simple, be social.